Kiujumla tunashukuru Mungu katika maandalizi yote, katika mchezo wetu ambao tumetangulia, tumefanya vizuri kwa maana kuweza kushinda magoli mengi mengi tu, kwa kuashiria kwamba Simba inaendeleza kutetea nembo yake ya Simba kuanzia katika timu zao zote mpaka kwenye veterani. Kwa maana ukiangalia kwa hivi sasa utakuta hizo timu za Simba ndo zinaongoza na mpaka wa veterani pia Simba veterani ndo inaongoza katika kundi letu ambalo tulikuwa nao. Kwa Jumamosi tuna mchezo mgumu ambao mpinzani wetu ni timu ya Uhuru Moshi ambao nao pia ipo vizuri na ambao wanatufuatia sisi kwamba wao wameshinda mechi zote tatu na sisi pia tumeshinda mechi zote tatu. Kwa hiyo tunaongoza tofauti na magoli. Kwa maana tunakwenda kukutana nao Jumamosi, ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia, lakini kwetu sisi tumejiandaa kwenda kushinda ili kuweza kuipa thamani timu ya kwetu ya veterani, lakini vile vile kuwapa burudani watu wa Moshi kuweza kupata uhalisia wa kile ambacho walikimisi kipindi hicho.
Mechi ni uwanja gani?
Tunachezea Moshi uwanja wa Ushirika.
Okay, sawa. Mnaweka nafasi ngapi? Wachezaji ngapi kama Simba
Na timu yetu jinsi ilivyo, tupo wachezaji takribani 40, lakini kwa sio wote huwa wanapatikana katika mechi, lakini katika taratibu zetu hatimaye tunaweza kukosa wachezaji, tumekosekana sana, tutakuwa wachezaji 30 au 35 kutokana na uongozi pia watakao kuwepo. Lakini safari tutaondoka kesho Ijumaa ambayo itakuwa ni muda wa saa 4 kuelekea mjini Moshi, na hatimaye tukifika salama, tunaomba tuweze kufika salama kwa maana ya kuweza kujiandaa vizuri na hali ya hewa ya Moshi, lakini vile vile kupata japo hata stretching mbili tatu katika uwanja wa Ushirika leo hiyo kesho jioni kwa ajili ya kujiweka vizuri katika mchezo wa kesho kutwa Jumamosi.
Timu pinzani zinalalamika Musa Hassan Mgosi kama kapunguza umri hivi. Kwa nini hapatikani?
Lazima walalamike kwa sababu mpaka hivi sasa nafikiri Musa Hassan Mgosi ndo anaongoza kwa magoli, lakini na hapo sifanyi mazoezi. Ningefanya mazoezi labda ningekuwa ningelalamika zaidi. Lakini kikubwa nafikiri kujitunza tu katika hali ambayo ilikuwepo, kwa maana ukila vizuri, ukilala mapema, ukiondoa stress, ukifanya mazoezi kidogo, unabaki katika hali yako. Kwa sababu wachezaji wengi ambao wameacha mpira ni kufika kujicontrol, wameshindwa kujicontrol, wengi miezi miwili mitatu wamekuwa mabonge, wamekuwa na vitambi, kitu ambacho kinawafanya wengine wasiweze kufanya kile kitu ambacho kinafanyika. Ningeshukuru Mungu kwa maana kwa wachezaji wa Simba na ambao tupo Simba veterani ni ambao kidogo bado kuna krimu ambayo akili inataka na mwili pia unataka, lakini kuna timu nyingine akili inataka lakini mwili hautaki. Ndio vitu ambavyo vinakuwa tofauti.
Basi wewe wahi kwenye sehemu yako.
Shukrani sana.
Mgosi, labda tumalizie tu, hamasa ikoje? Hamasa ikoje?
Hamasa ipo lakini bado haijachangamka vizuri kabisa, kwa maana pia tunashukuru kama nyie hivyo waandishi habari mmefika kwa kuweza kuzitangaza zaidi hizi mechi, kwa sababu imetangazwa mechi kwa ajili ya mechi ya utangulizi wa kufungua ligi, lakini baada hapo kukaa kimya na ligi pia imeanza, watu wameendelea kucheza na wanaendelea kucheza, lakini bado mhamasiko kwa fikiri katika vyombo vya habari bado haijazungumzwa sana. Kwa nafikiria labda katika hatua hii ya makundi imekuwa hivyo, kitu ambapo kwenda kwenye nane bora au katika yale makundi ambao zile timu bora ambazo zitapita kuelekea kwenye nane bora, nafikiri itakuwa na mvuto mkubwa zaidi, lakini mvuto huo hauwezi kuja bila nyie kushirikiana na nyie, lakini vile media zote na waandishi habari wote kuweza kutangaza na kuweza kwamba kuliweka hili swala on air, kwa maana kila mtu akaweza kujua kwamba kuna kitu gani kinaendelea kwa hivi sasa. Japo kuna msongamano wa vitu vingi sana, kuna ligi za wanawake, kuna ligi za timu ya taifa wanawake, kuna ligi za vilabu za kimataifa kama draws zinakwenda hivi, kuna ligi kuu ya NBC Premier League inaendelea, kama kuna kuwa busy na mchanganyiko wa vitu vingi, kwa vimekuwa vinapewa kipaumbele kuweza kuzungumzia. Basi pale pana nafasi, basi pia muweze kuzungumza, pia wananchi waweze kufahamu. Kama hivi leo mmezungumza, naamini pia Moshi watakuwa wamepata hichi kitu na pia watajitokeza kwa wingi kujitokeza kuangalia mechi ya Jumamosi kwa ajili ya timu yao ya Moshi, lakini kwa ajili ya kuona wachezaji wao wa zamani wa Simba katika mechi ya Veteran. Kwa kikubwa ni mwamko, lakini tunaomba, tunashukuru katika nyie ambao mmejitokeza kuweza kutangaza, kufuatilia swala hili. Nafikiri itakuwa linawahamasisha watu ambao wapo na watu ambao walikuwa wamisi hivyo kitu na watu ambao walikuwa hawajui, sasa wataanza kufahamu kuna kitu gani kinaendelea juu ya veterani, ambazo ni ligi ambayo ina ushindani, ligi ambayo ni nzuri, ligi ambayo kwa kweli ina kivutio kizuri sana. Kwa tunasema kwamba washabiki na wapenzi wajitokeze kuangalia hizi mechi pale wanapopata taarifa, basi wajitokeze kwenda kupata kitu ambacho walikimisi miaka hiyo. Shukrani.